Mambo vipi? Kwema. Naweza tukazungumza kidogo? Nikuulize jambo. Kuna hali nzuri bwana. Pepo unapepea. Ungesogea pembeni ya barabara tuwapishe watu wenye mapikipiki, magari. Ungesogea hivi. Ungesogea hivi. Bwana, nimetokea huku juu, lakini kwa mujibu nilivyouliza, manake nilikuwa nataka nifike ofisi ndogo za magari mtaani.
Magari mtaani.
Ofisi zao ndogo nimeambiwa kwa huku ziko ofisi zao, kama unaenda forest kuna ofisi zao ndogo. Manake wale jamaa kila sehemu wana matawi, nasikia mpaka Dodoma wapo. Sasa nilivyosikia kumbe huku nako wapo, nikasema nipaulizie sasa katika maelekezo ya watu. Si naambiwa mbele mbele, lakini sijajua exactly ni sehemu gani. Sasa unaweza kujua?
Magari mtaani. Ni hapo tu, umeona ile kona ile? Ukikata pale ukinyosha nayo kwenye keep left kwa hapa hivi. Kuna ofisi yao. So ofisi ndogo, ofisi kubwa.
Kumbe sio mbali sana.
Na si wana namba zao za simu hao. Wewe ukifika Instagram pale. Wewe una simu?
Ndio.
Instagram pale wewe search magari mtaani, kuna namba zao za simu. Ukipiga tu kama unataka gari hadi nyumbani wanakuletea. Hao wewe kama ila hapo.
Lakini ningeongelea kitu kimoja. By the way unaitwa Jay. Kama sijakosea.
Ya, Jay, naitwa Jay.
Naitwa Jay, lakini wengi wanakujua kama Wako Smart.
Ya.
Ndio, na shughuli unaofanya we ni mwigizaji, unafanya comedy.
Ya, la unanijua kumbe. Kweli bwana ndugu yangu, mimi
Jay, maisha yako mepesi kama unavyofikiria. Na maisha yana mbinu nyingi.
Kweli kweli.
Na uwezi ukaamini siku zote kwenye sita haiwezi kachenji kwa tisa.
Kweli.
Wewe una kipaji. Kiuhalisia wewe una kipaji, ila wapo wanaofanya usionekane, wamekufunga. Yaani kuna kiza mbele yako. Kwa sababu wewe katika familia mko sita.
Kweli.
Na wewe ni mtoto wa kwanza.
Kweli.
Lakini kuna dada yako anayekufuata hapendi mafanikio yako.
Dadangu
kabisa. Na kama unahitaji nikusaidie, naweza nikakusaidia, kwa sababu unajua huwa sifanyagi hizi shughuli barabarani kwa jinsi jina langu lilivyokuwa kubwa, kwa sababu mimi naitwa Profesa Nanga.
Profesa Nanga.
Profesa Nanga ni msoma nyota na tuko wachache kwenye hii dunia. Ni watu ambao tumebarikiwa. Na nikikuangalia wewe hapo ulipo una kiza mwili mzima.
Na giza.
Wewe una kiza. Yaani hata ukipewa dili la matangazo hutafanikiwa. Yaani wewe peji yako imechezewa. Wewe mwenyewe umechezewa.
No, hadi Insta.
Na anayekuchezea wewe ni familia yako. Familia yako ndio inakuchezea wewe. Na kwa sababu wewe watu hawataki kuonekana, una nyota kubwa sana. Na hilo swala usipolifanyia kazi utapotea. Ila mimi labda nikusaidie, unaweza ukatoa chochote ulichokuwa nacho mfukoni, tufanye kama tiba.
Yaani
hela yoyote uliokuwa nayo mfukoni tunaweza tukafanya kama tiba, na mambo yatakapokuwa sawa nadhani tutatafutana. Hii dunia ndogo bwana, si swala kusema labda eti utanikimbia, haiwezekani. Hii dunia ni ndogo sana.
Yaani nikupe hela.
Ili
yaani we hela yangu ya nini?
Yaani mimi kwanza sihitaji hela yako. Ukiniangalia mimi siwezi nikatumia hela yako.
Wewe umesema mimi nikupe hela. Na wewe si ulikuwa unazungumzia uchawi?
Yaani chochote ulichokuwa nacho ili niweze kukusaidia, kwa sababu hata hapo ulipo unatakiwa ufanyiwe kazi kubwa sana. Mwili wako hauko sawa.
Una giza.
Wewe. Yaani una kiza, huonekani. Na hapo jambo ni dogo tu. Unaweza ukatoa chochote ulichokuwa nacho mfukoni.
Hapo sasa yani we mimi hela yangu we ya nini? Wewe umezungumzia masuala ya uchawi. Mimi nina giza. Wewe tuongelee tu masuala ya giza. Kwani hela yangu ndo balbu? Yaani wewe hela yangu mimi ya nini yani? Labda wewe nikupe hela wewe upeleke wapi? Wewe umeniambia matatizo yangu sawa, nimekuelewa. Nina giza sawa, nina giza. Sasa mimi nikupe hela wewe hela ya nini?
Yani Ili kulifanikisha hili, hii inakuwa kama hiyo kwa ajili ya tiba.
wewe electricity.
Yaani sio kwamba nakutoza labda ni hela au nilipe, kwa sababu nikisema dau langu uwezo ka afford.
Tiba ndio. Swala linakuja wewe hela mimi nikupe ya nini? Alafu unaniambia teti mimi dada yangu kaniloga. Mimi kwa taarifa yako nikwambie mimi nina mademu kibao. Yaani ninavyokuambia nina mademu kibao. Na wote wanang'ang'ania mimi ni waoe. Sasa ache kuniloga wale, haja niloge dadangu, dadangu aniloge kwa ajili gani? Alafu sasa dadangu mimi mwenyewe mimi ndo namtunza. Dadangu unavyomuona pale, mimi ndo namtunza. Sasa aje kuniloga wakati mimi ndo namlisha yeye. Nyumba nzima nailisha mimi pale. Mademu nao kama wote. Na wana wivu. Wana wivu. Oho, ninavyokuambia wale wananiloga paka kuna muda nakaa hivi naona kabisa zinapiga kengele. Wanapishana kwa waganga. Wewe hapa tuongelee masuala ya giza. Giza tu, hilo giza linatoka vipi? So mimi nikupe wewe hela. Nikupe hela vipi bwana? Wewe si profesa? Nani? Nanga, umesema Nanga eh? Hebu ngoja kwanza. Eh? Au wewe tapeli? Tapeli eh? Ah, wewe si profesa?
Eh.
Nanga.
Profesa Nanga.
Sasa hela yangu wewe ulikuwa unaitaka nini hela yangu? Tuongelee giza hapa, tuongelee giza. Sio maswala ya hela. Hela inakujaje bwana?
Nasikia ofisa.
Mhm.
Niko nafika hivi kusema hapa nimefanya na nauli, ndio maana anasema kama chochote utakuwa nacho mfukoni unaweza ukanisave mimi kama yaani sio kusema labda
Wewe si ndio ulitaka unitapeli?
Na yani hapo issue kwa nauli, ndio maana nikasema chochote hata ungekuwa na buku, yani sio kusema labda.
Ungeniomba sasa, sio kwanza kuniambia maswala yako ya ajabu ajabu bwana. Kwa hiyo yani wewe ukaniona mimi kolo, unataka unitapeli kijinga jinga mimi?
Hamna, nilikucheki tu Insta fresh basi.
Umenicheki Insta uongo?
Na nimekufollow fresh.
Wewe kadhani mimi mjinga?
Hamna. Basi fresh.
Profesa Nanga!
Kazi nzuri.
Nimekula kwako leo.